Na mimi nilikuwa silali usiku na mchana. Kwa nini ziwa liko hapa lakini wananchi wa Kalalangabo hawapati maji? Tulikuwa na pampu yetu hapa na imezama kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, na maji ya mahali hapa yalikuwa si salama kwa sababu kutokana na shughuli za binadamu zilikuwa zinafanyika mahali hapa. Maji haya tunayoyaona sasa hivi yanayoingia katika hili tenki ambalo tumelijenga yanatoka kwenye chanzo cha Amani Beach. Na kama nilivyotangulia kusema, chanzo kile cha Amani Beach ni kikubwa, kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 42 kwa siku. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Kalalangabo, niwahakikishie maji haya ni safi, salama, yanatoka katika chanzo chetu kikubwa kule cha Amani Beach. Yamefika hapa na hapa tumejenga booster station kubwa itakayoweza sasa kusukuma sasa kuyapeleka katika tenki lililoko pale Mlima wa Alada, na lile tenki la lita 150,000 litakuwa linajazwa ndani ya masaa 3 limejaa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, kama ambavyo nitangulia kuahidi kwamba mtupe mwezi mmoja na siku 15. Leo ninavyoongea tuna siku 30 toka tumeanza maboresho haya ya mradi. Tumebakiza siku 15. Ndani ya hizo 15 mradi wetu utakuwa umekamilika na wananchi wa Kalalangabo watapata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Kwa kweli niweze kumshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi. Ni mkurugenzi ambaye tumempata ni mchapakazi sana. Anajituma. Nilimchoka kipindi kimoja alipanda huu mlima, nilishangaa sana kwa kweli. Sikuamini kitu ambacho anachokifanya. Mpigieni makofi sana. Huu wakati umefika wewe na jinsi gani umeona mabadiliko yamebadilika, ni jambo la kusifia sana na ni jambo la kushukuru sana. Yaani wewe unafaa kuwa kiongozi bora na kiongozi wa kuigwa katika manispaa ya Kigoma mjini. Ndugu wananchi, neno kubwa ni asante.
Huyu baba namrudia mara mbili mbili, huyu baba amejitahidi kutembea na sisi. Huyu baba tulienda mpaka Korongoni, akaenda kuona maji ambayo tunayatumia, alichota hadi tope, tukapanda nayo mpaka juu, akawaletea wengine ambao waliogopa kuingia korongoni, wakaona maji ambayo tunayatumia. Alitoka kule na uchungu mkubwa sana. Tulitembea kutoka korongoni mpaka kufika hapa kwenye chanzo kwa mguu. Tulitembea kutoka gati namba 10 mpaka hapa kwa mguu, ambapo wengine wakiwa ni wafanyakazi huwa wanajilea, wanaona kile kiti ambacho wamekikalia ni bora zaidi, na hata kumthamini mwananchi hawamthamini. Lakini huyu baba ni mtu wa kuigwa. Aliacha kiti chake akatembea na sisi hatua kwa hatua na mpaka hatua tulionayo hii leo. Wakina mama msimejionea, wakina mama si mmeona hapo? Na hata wale ambao wamefika sasa hivi muwapeleke wende wakaone. Kwa tumpongeze sana huyu baba. Nina imani mpaka kufika tarehe 15 mwezi wa 7, wakina mama yeyote aliyekuwa ni mchafu sasa kwa ajili ya ukosefu wa maji aanze kuoga. Wakina baba walikuwa wanadususa kwamba sisi tunanuka sasa kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa maji. Lakini nina imani mpaka tarehe 15 kila mama na kila mama ambaye ana baba, baba ataenjoy.